Kwanza naitwa Da HUU Husna Abdul, mtangazaji wa kipindi cha Leo Tena kutoka Clouds FM. Mimi naweza nikasema MEETYOURSTAR 2021, mimi naweza nikawa ni mnufaika namba moja kuliko watu wote waliokuwa humu, kwa sababu sijawahi kufanya biashara kwenye maisha yangu na nilikuwa na wazo la biashara. Hii biashara ambayo nafanya ni wazo ambalo liko kwenye kichwa changu kwamba nataka kufanya biashara, lakini lini naanza, hiyo ilikopo ni kitendawili. Ah, kesho nitaanza, kesho nitaanza, kesho nitaanza. Lakini kwa mwaka huu nikamwambia Zamaradi naanza mwaka huu na naanza kupitia MEETYOURSTAR, ndio itanipa nafasi ya kuweza kujua biashara inakwendaje. Kwa hiyo kiukweli nimeanza kwa kuchukua hizi kanga kubwa kutoka Zanzibar, na ndio maana nasema mimi ni mnufaika namba moja wa MEETYOURSTAR. Nimeuza biashara vizuri kabisa, na hapa penyewe tunamaliza, afu na tafakari itakuwaje huko mbele. Natamani ingekuwa labda ni zoezi la miezi 6 hivi. Nafikiri ningekaa hapa kwa muda wa miezi 6 tungekuwa tunaongea mengine. Kwa hiyo mimi nimenufaika kwa sababu imenipa nafasi ya kuanza, na sio kwamba nimeuza kupitia Sabasaba ndo nimeishi hapa. Ndo biashara yangu rasmi naitangaza kwa hiyo nitazama kwa muda huu kupitia MEETYOURSTAR. Hii ndo biashara yangu rasmi ya kuuza kanga kubwa. Ni bonge moja la idea, ni bonge moja la idea. Tumechelewa kuwaza. Zamaradi amechelewa kuwaza naona. Kwa sababu ni kitu kizuri ambacho natamani kingekuwa zamani sana, lakini kila wakati Mwenyezi Mungu analipanga kwa wakati wake. Kwa hiyo nafikiri wakati wake ni huu hapa, kwa sababu watu wanataka nafasi ya kuweza kumeet na watu wao ambao wanawaona tu, lakini vile vile sio tu kumeet kwamba mtakaa kama maonesho kwamba unakuja tunapiga picha. Kwa lazima mtu uwe na product. Kwa hiyo wale watu wanapokuja wanakuungisha na wewe vile unapata nafasi ya kukutana nayo. Nafikiri ndio sehemu pekee ambayo shabiki anaweza akakutana na star wake bila kuwa na changamoto. Nafikiri ni sehemu pekee kupitia MEETYOURSTAR. Kwanza nawapongeza sana Zamaradi TV kwa ujumla kwa wazo hili, timu yenu namna ilivyofanya kazi kwa kipindi chote hiki, na ushauri wangu ni kwamba iendelee, na sina wasiwasi na hiyo, kwa sababu naamini kila mwaka ina improve zaidi, kwa sababu hata ukiangalia mabanda ya mwaka jana sio mabanda ya mwaka huu. Mabanda ya mwaka huu yani yako sex, yani wewe ni kuleta mzigo wako tu. Kwa hiyo na naamini kadri siku zinavyokwenda maboresho yanazidi zaidi. Kwa hiyo ushauri, ili jambo lisiishie hapa, tuendelee mbele zaidi.